Karibu sana msikilizaji katika sehemu ya tatu ya simulizi yetu nzuri iitwayo Mpango wa Siri. Katika sehemu ya pili tulikuwa tumeishia pale ambapo waziri wa afya alikuwa anapokea taarifa kutoka kwa spika kwamba Edgar anatakiwa kupelekwa nje ya nchi haraka iwezekanavyo kwa ajili ya matibabu. Ndipo waziri wa afya akawa amewapigia wakina Mr. Nkebo na wenzake, akiwa amempa taarifa, akawapa taarifa hizo. Wakamjibu kwamba don't let it happen. Edgar must die tonight. Ukiacha Edgar apelekwe nje ya nchi basi tumeumia. Kama atapona itakuwa ni mbaya sana kwa upande wetu. Fanya kila uwezalo, tumia madaraka yako yote kuhakikisha kwamba Edgar hapelekwi nje ya nchi. Ukifanikiwa kwa hilo, Edgar hatafika asubuhi. Umenielewa? Naam. Basi ngoja tuelewane vizuri msikilizaji, ni kwa nini maneno haya yanatamkwa hivi. Mtunzi wa simulizi tamu kweli kweli ya mapigano, upelelezi na ujasusi ni Bwana Patrick CK, director wenu kutoka Simulizi Mix, ambaye ndio niko nyuma ya mic hapa kujuza ni kilijili katika simulizi tamu kweli kweli, Mpango wa Siri sehemu ya tatu. Ndani ya S-Mix hapo naipata mpaka mwisho kabisa msimu wa kwanza na wa pili. Lakini pia kupitia WhatsApp 0677062012 kama unatumia iPhone to check kujipatia simulizi kwa haraka zaidi. Subscribe YouTube channel ya Simulizi Mix kuendelea kula burudani za kutosha. Lakini pia channel ya simulizi fupi pia by Simulizi Mix, uko unapata simulizi fupi kila siku. Ni burudani, elimu kwa kusonga mbele. Tuende pamoja kujua nini kiliendelea baada ya maelezo haya niliyokufikishia tulipokuwa tumeishia. Dr. Maneno akavuta pumzi ndefu kisha akajibu, I understand that, I won't let it happen. Akimaanisha kwamba nimeelewa hilo na sitaacha hilo jambo litokee. Akasema na kukata simu halafu kwa haraka akaelekea lilipo gari lake akapanda na kumwelekeza dereva wake ampeleke katika ofisi ndogo ya bunge. Ilimchukua dakika 20 kuweza kuwasili katika ofisi ndogo ya bunge. Tayari spika alikuwemo ofisini kwake akimsubiri. Karibu sana mheshimiwa waziri. Asante mheshimiwa spika. Nimeitika mwito. Vipi hali ya bunge inaendeleaje? Akasema Dr. Maneno huku akiwa anavuta kiti na kuketi. Hali ya mbunge si nzuri sana, imekuwa inabadilika badilika tu kila wakati. Nimezungumza na daktari mkuu Dr. Olivia Themba. Ameshauri kwamba ili kuweza kuokoa maisha ya Mheshimiwa Edgar inabidi tumpeleke katika hospitali kubwa nchini Israeli. Nimeomba nipe muda ili niweze kushughulikia taratibu za kuweza kumpeleka Edgar nje ya nchi. Nimekuita hapa ili tujadiliane kwa haraka nini ambacho ni cha kufanya ili Mheshimiwa Edgar apelekwe nje ya nchi usiku huu. Kwa kuwa hivi sasa ni usiku na hatuwezi kabisa kukamilisha taratibu zote, nataka kitolewe kibali cha dharura ili Edgar aweze kusafirishwa kwenda nje ya nchi na mambo mengine yatakayobaki tutamaliza tu kesho wakati matibabu yanaendelea. Akasema spika wa bunge na kumtazama Dr. Maneno ambaye alikuwa akimsikiliza kwa makini. Mheshimiwa Spika, swala la ugonjwa huu hapo wa ghafla wa Edgar limetugusa wote na ninatamani sana kufanya kila linalowezekana ili aweze kupona kwa haraka. Swala la kumpeleka Edgar nje ya nchi na taratibu zake ambazo lazima zifuatwe, hatuwezi kabisa kukurupuka tu na kumsafirisha mgonjwa hata kama kuna kibali cha dharura. Kuna taratibu za kiuhamiaji lazima zifuatwe. Lazima tuwasiliane nchi na kumpeleka mgonjwa, na wao wakikubali mgonjwa wetu aende ndipo tumpeleke, na lazima vibali vipatikane. Kwa ujumla kuna mlolongo mrefu sana kidogo wa mambo na hatuwezi kabisa kukamilisha kwa usiku huu. Ushauri wangu mimi ni kwamba kwa usiku wa leo Edgar aendelee kupata matibabu na kuwa chini ya uangalizi wa madaktari. Madaktari wa kesho tuanze taratibu za kuweza kumsafirisha. Lazima taratibu zote zifuatwe na hatuwezi kabisa kupindisha mambo hata kama mgonjwa ni mbunge. Tayari nimeshawasiliana na madaktari wa kitengo cha moyo katika hospitali ya Muhimbili na amesema kwamba ugonjwa huo wa Mheshimiwa Edgar unaweza kutibika humu nchini. Hakuna sababu ya kuanza kumpeleka mgonjwa wa shinikizo la damu nje ya nchi wakati tunao wataalamu wetu wengi tu wa serikali ambao ni mabingwa wa maradhi haya moyo. Hivi tunavyoongea, maandalizi yanafanyika ili Mheshimiwa Edgar ahamishiwe katika hospitali ya taifa Muhimbili ambayo ina wataalamu wa hali ya juu kabisa. Akasema Dr. Maneno bila wasiwasi kabisa. Spika akasimama na kumtazama Dr. Maneno kwa hasira sana. Hakutegemea kabisa katu kusikia jibu kama lile. Waziri, sijakuelewa vizuri, unasemaje? Akauliza spika. Nimesema kwamba nimeagiza kwamba mheshimiwa mbunge ahamishwe katika hospitali ya taifa Muhimbili. Pale kuna wataalamu wa hali ya juu sana watakaoweza kutibu ugonjwa wake na tayari maandalizi yameshaanza kufanyika. Muda mfupi ujao nataka mheshimiwa mbunge ahamishwe kutoka hospitali ya moyo na kuhamishiwa katika hospitali ya Muhimbili. Mbunge Edgar atatibiwa hapa hapa nchini hadi pale tutakapokuwa tumejiridhisha kwamba kuna ulazima wa kuweza kumpeleka nje ya nchi.
Akasema Dr. Maneno kwa sauti ambayo ilikuwa ya aina fulani vya ukali. Spika wa bunge akamtazama na macho yake akalengwa na machozi. Siamini hayo unaniambia Dr. Maneno. Nashindwa kuelewa umetumia vigezo gani kutaka kumhamisha Mheshimiwa Edgar kutoka katika hospitali ambayo inategemewa Afrika Mashariki na Kati kwa matibabu ya moyo na umpeleke katika hospitali ya Muhimbili. Mheshimiwa Spika, pale Muhimbili kuna kitengo cha moyo chenye mabingwa na hata wataalamu wa Kichina wako pale. Sioni tatizo lolote ile kwa mheshimiwa mbunge kuhamishiwa pale akaendelea na matibabu. Zote ni hospitali ya serikali na Muhimbili ni hospitali kubwa kuzidi hata hiyo alikopelekwa Edgar. Mimi kama waziri wa afya nina imani sana na hospitali ya Muhimbili na Edgar atashughulikiwa na madaktari wazalendo na atapona tu. Akasema Dr. Maneno. Spika wa bunge akamtazama kwa hasira na kusema, we are done in here. Unaweza kwenda. Akimaanisha kwamba tumeishia hapa. Unaweza kuondoka. Akasema spika. Waziri wa afya Dr. Maneno akatoka katika ofisi ya spika baada ya kuona tayari mheshimiwa spika alikuwa amekasirika. Spika wa bunge akafanya mawasiliano na mawaziri kadhaa, lakini hakukuwa na hata mmoja ambaye alikuwa ameweza kumpa jibu lenye uhakika. Wote walisema wasubiri asubuhi ili waone ni jinsi gani ya kuweza kushughulikia swala hilo. Akatoka ofisini kwake na kumwamuru dereva wake kumpeleka hospitali haraka iwezekanavyo. Alipofika hospitali akafululiza kwa kasi hadi katika ofisi ya Dr. Olivia. Dr. Olivia, mgonjwa anaendeleaje? Akauliza spika. Mgonjwa bado hali yake inazidi kuwa mbaya. Vipi, umefikia wapi kuhusu swala la kumsafirisha nje ya nchi? Mambo magumu Dr. Olivia. Nimetoka kuongea na waziri wa afya lakini tumeshindwa kabisa kuelewana. Ameamuru Edgar ahamishiwe katika hospitali ya taifa Muhimbili. What? Akauliza Dr. Olivia kwa mshangao sana. Hawa watu wanatania eh? Akasema Dr. Olivia. It's not a joke Dr. Olivia. Hivi tunavyoongea maandalizi yanafanyika na muda si mrefu mtaarifiwa juu ya uhamisho huu wa Dr. Edgar. Dr. Olivia akamwangalia spika kwa macho makali sana. Mheshimiwa Spika, unajua athari za unachotaka kukifanya? Akauliza Dr. Olivia spika kujibu kitu. You are going to kill him. He's going to die. Akimaanisha kwamba mnaenda kumuua, atakufa. Akasema Dr. Olivia na kumtazama spika. Mheshimiwa Spika, umekubaliana na uamuzi huo wa kumtoa hapa Edgar na kumpeleka katika hospitali ya Muhimbili? Hapana, sijakubaliana nao kabisa hata kidogo, akajibu spika. Dr. Olivia akamtazama spika kwa makini sana, alafu akasema, Mheshimiwa Spika, naomba unisikilize. Toka Mheshimiwa Edgar ameletwa hapa, wewe ndiye kiongozi pekee wa juu wa serikali uliyefika hapa kujua maendeleo yake na unayehangaika kuhakikisha kwamba Edgar anapona. Wewe ni kiongozi jasiri sana. Umenihakikishia kwamba ukiwa kama mzazi hutapenda kuona mbunge huyu kijana anafariki dunia. Mimi binafsi sikubali kabisa mbunge afariki dunia, na ndio maana ninajitahidi kufanya kila ninaloweza kuhakikisha Edgar anapona. Mama, tukikubali swala hili la kumhamisha Edgar kumpeleka katika hospitali ya Muhimbili, tutakuwa tumefanya kosa kubwa sana mno, kwani tutampoteza. Hivyo basi, ninaomba kama kweli una nia ya dhati kabisa tushirikiane mimi na wewe kuhakikisha kwamba Edgar hahamishiwi Muhimbili na usiku huu huu anasafirishwa nje ya nchi. Are you ready for this, madam? Akimaanisha kwamba uko tayari kwa hili mama. Bila kusita, spika wa bunge akajibu, Dr. Olivia, kwa kuokoa maisha ya kijana huyu niko tayari kwa lolote lile. Kama una mipango yoyote mizuri nieleze, nitakuunga mkono. Nimeumia sana moyoni kwa kitu ambacho anachotaka kufanya Edgar. Kitendo cha kutaka kumhamisha hapa na kumpeleka hospitali ya taifa Muhimbili bila sababu ya msingi kinanipa picha ya wazi kabisa kwamba kuna kitu kinaendelea hapa. Dr. Olivia, hata mimi nimeanza kuhisi kitu kama hicho, kwa sababu hii sio kawaida kabisa, akasema spika. Usijali spika, kwa vile umekubali kushirikiana na mimi, basi napenda kuhakikishia kwamba ndani ya nusu saa ijayo tutamsafirisha mheshimiwa mbunge. Ni bora kujaribu kuliko hata kukaa na kusubiria tu kuhani msiba. Naomba sasa unisubiri hapo nje kama dakika 3 hivi, akasema Dr. Olivia. Spika alitoka na kwenda kukaa katika masofa ambayo yalikuwa yako nje ya ofisi ya Dr. Olivia. Dr. Olivia akachukua simu na kuzitafuta namba za baba yake Agrey Temba, bilionea mkubwa nchini. Olivia my sweetie, how are you? Akasema Agrey kwamba Olivia kipenzi, uhali gani? I'm fine dad, how are you? Dr. Olivia bwana akasema kwamba niko salama baba. Vipi wewe? I'm fine too. Niko poa. Mbona sauti yako iko tofauti? Is there anything wrong my love? Akimaanisha mbona sauti yako iko tofauti? Kuna chochote ambalo ni tatizo mpenzi? Akauliza Agrey, Daddy, I have a problem. Akimaanisha baba na tatizo. My love, nimekwisha kuambia kuwa wakati niko hai duniani sitataka kabisa hata siku moja tabasamu likauke usoni mwako.
Wewe ndiye binti wangu wa pekee na niko tayari kabisa kufanya lolote ile kwa ajili yako. Tabasamu likaanza kujengeka usoni mwa Dr. Olivia baada ya kauli ile. Niambie nini tatizo? Akauliza Agrey. Dad, tatizo ni kubwa lakini kwako wewe si kubwa na unaweza kabisa kunisaidia. Dr. Olivia akasema. Mbona unashindwa kulisema tatizo gani hilo ambalo linakusumbua my love? Eh? Sema tu, mimi ndiye baba yako hapa na nitafanya lolote lililo katika uwezo wangu kukuweza kusaidia. Akasema Dr. Agrey. Daddy, nafikiri una taarifa juu ya mbunge ambaye amepata na matatizo leo bungeni, anaitwa Edgar Kaka. Ndio, nimepata taarifa zake, akasema Agrey. Edgar ameletwa hospitali kwetu. Tumempokea mchana na tumeendelea kumhudumia pamoja na jitihada zetu zote, lakini bado hali yake sio nzuri. Tumeamua tu apelekwe nje ya nchi kwa uchunguzi zaidi. Nimeongea na Mheshimiwa Spika, nikamwelezea jambo hili akakubali, lakini kumetokea tatizo. Waziri wa Afya amekataa Edgar apelekwe nje ya nchi na badala yake ameagiza mgonjwa ahamishiwe katika kitengo cha magonjwa ya moyo cha hospitali ya Muhimbili. Na hali ya Edgar si nzuri na sisi tumeamua tu kwamba aende nje ya nchi katika hospitali kubwa zaidi. Tusipofanya hivyo Edgar will die. I won't let him die just like that. I need to fight for him. Akimaanisha kwamba Edgar atakufa na mimi siko tayari kabisa kumwacha afe namna hiyo. Nataka nipambane kwa ajili yake. Daddy, wewe unanifahamu, ni mwiko kabisa kwangu mgonjwa kufa kwa uzembe, hivyo niko tayari kabisa kufanya lolote linalowezekana kwa ajili ya kuweza kuokoa uhai wa Edgar. Nimekwisha ongea na rafiki zangu wa hospitali ya Rambam iliyoko kule Haifa, Israeli, na wamekubali kuweza kumpokea mgonjwa. Nataka kumpeleka Edgar nchini Israeli ndani ya muda mfupi tu ujao. Unataka kumpeleka Israeli? Akauliza Agrey. Ndio dad. Nataka nimpeleke nje ya nchi lakini nimekwama, sina uwezo wa kuweza kufanya hivyo. I need your help. Akimaanisha nahitaji msaada wako, akasema Dr. Olivia. Kimya kikatanda, ombi la mtoto wake likamshtua mno Agrey. Dad, are you there? Akimaanisha baba uko hapo? Dr. Olivia akaulizia baada ya kuona babake yuko kimya. I'm here love. Akimaanisha niko hapa mpenzi. Akajibu Agrey kwa upole sana. Na tafakari uzito wa ombi lako. Kwa nini lakini usi... Dr. Olivia akamkatisha baba yake aliyekuwa akitaka kuongea. Daddy, no. This is not politics. This is life of someone. I need your help, Dad. Akimaanisha kwamba baba, hapana, hii sio siasa. Haya ni maisha ya mtu. Nahitaji msaada wako. Nataka kumpeleka Edgar nchini Israeli. Rais Dr. Evans ni rafiki yako mkubwa sana, zungumza naye. Ili aniwezeshe niweze kumpeleka Edgar nchini Israeli. Ni yeye pekee ambaye anaweza akatumia uwezo wake kuweza kuruhusu Edgar apelekwe nje ya nchi. Unaweza kunisaidia kwa hilo baba? Akauliza Dr. Olivia. Agrey alimpenda mno binti yake Olivia na alikuwa tayari kufanya lolote lile kwa ajili yake. Okay my love, nipe dakika chache nizungumze na rais, akasema Agrey. Baada ya dakika 10 Agrey akampigia Dr. Olivia. Olivia my love, nimezungumza na rais, anashukuru sana kwa namna jinsi ulivyojitoa kuweza kumhudumia Edgar Themba. Rais anasema kwamba hakuwa na taarifa kamili kuhusu maendeleo ya Edgar. Amekubali Edgar akimbizwe nje ya nchi haraka sana kuweza kuokoa maisha yake. Tayari amekwisha zungumza na balozi wa Israel hapa nchini na kumweleza dharura hii iliyokuwa imetokea, na vile vile ameongea na waziri mkuu wa Israel na kumfahamisha juu ya suala hili la mgonjwa wake, na ameruhusiwa kwenda nchini Israel kwa matibabu. Rais ametoa ndege yake kwa ajili ya kuweza kumpeleka Edgar nchini Israeli. Maandalizi yafanyike haraka sana kwani ndege iko tayari na wasubiri. Thank you so much Dad. You did great. I love you. Alisema kwamba Dr. Olivia, asante sana baba, umefanya jambo kubwa sana, kupenda. Na kukata simu akatoka mle ofisini kwake kwa kasi na kumkuta spika wa bunge akiwa anamsubiri. Mheshimiwa Spika, kila kitu tayari. Rais ametoa ruksa Edgar asafirishwe nje ya nchi, akasema Dr. Olivia. Kweli? Akauliza spika ambaye hakuamini kabisa. Kweli mama spika, ndani ya muda mfupi ujao Edgar atasafirishwa. Naomba unipe muda wa kuweza kumwandaa. Akasema Dr. Olivia. Dakika 15 tu zilitosha kabisa kuweza kumwandaa mgonjwa tayari kwa ajili ya safari ya kuelekea nchini Israeli. Gari la wagonjwa lilikuwa tayari, Mheshimiwa Edgar akapakiwa garini na safari ya kuelekea uwanja wa ndege ikaanza. Uwanjani ndege ya rais ilikuwa imekwisha wekwa tayari kwa ajili ya kuweza kumsafirisha mbunge Edgar Kaka, na bila kupoteza muda akawa ameingizwa katika ndege tayari kwa ajili ya safari. Dr. Olivia akamkumbatia spika kwa furaha sana, akaagana na ndege kama imepaa kuelekea nchini Israeli. Timu ya madaktari kutoka kitengo cha magonjwa ya moyo hospitali ya taifa ya Muhimbili ikawasili katika hospitali ya magonjwa ya moyo Tanzania Heart Hospital ili kuweza kumhamisha mheshimiwa mbunge Edgar kama walivyokuwa wameamuliwa na waziri wa afya.
Taarifa waliokuwa wameipata kutoka kwa msemaji wa hospitali zikawachanganya na kumlazimisha mkuu wa msafara ule ampigie simu waziri wa afya. Mheshimiwa Waziri, kuna mambo ambayo yamejichanganya hapa. Taarifa tuliyoipata hapa hospitali nasema kwamba mgonjwa tuliyekuwa tumekuja kumchukua tayari ameshasafirishwa nje ya nchi. Unasemaje? Akamaki waziri wa afya. Taarifa tuliyoikuta hapa hospitali ni kwamba mgonjwa tuliyekuwa tumemfuata hapa, Mheshimiwa mbunge Edgar Kaka, amepelekwa nje ya nchi akiongozana na daktari mkuu wa hospitali Dr. Olivia Temba na muuguzi mmoja. Nani katoa ruksa ya kumsafirisha mgonjwa huyo? Nilikwisha kutoa maelekezo kwamba mgonjwa huyo ahamishiwe katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Nani ambaye anapingana na mimi? Nisubiri na kuja hapo sasa hivi, akasema waziri Maneno, jasho likiwa linamtoka. Lazima kuna kitu ambacho kimefanyika hapa. Watoka wamemficha mgonjwa. Si rahisi kuweza kumsafirisha mgonjwa nje ya nchi bila mimi kujua. Mgonjwa ni lazima yuko humo humo tu hospitalini. Nitakwenda na kikosi cha askari na kufanya upekuzi hospitali yote. Lazima atakuwa tu amefichwa katika moja kati ya vyumba vya hospitali hiyo, akawaza Dr. Maneno. Haraka haraka akapanda katika gari lake na kuondoka kuelekea hospitalini ambako aliwakuta madaktari kutoka hospitali ya Muhimbili wakiwa wanamsubiri. Daktari mkuu wa zamu ya usiku ule akamhakikishia kwamba mbunge Edgar alikuwa amesafirishwa nje ya nchi. Bado waziri wa afya hakuamini, akaamua kumpigia simu spika. Mheshimiwa Spika, una taarifa zote juu ya kusafirishwa kwa mbunge Edgar nje ya nchi? Ndiyo, ninazo taarifa hizo. Ni kweli amesafirishwa na mimi mwenyewe nimemsindikiza hadi uwanja wa ndege na kuhakikisha kwamba ndege imepaa. Sura ya Mheshimiwa Waziri wa Afya ikazidi kukunjana kwa hasira. Sikutegemea Mheshimiwa Spika kama na wewe unaweza ukashiriki katika uvunjifu huu wa taratibu za nchi. Unafahamu wazi kwamba zipo taratibu za kufuatwa, lakini kwa makusudi kabisa umeshiriki katika kukiuka taratibu hizo na kumsafirisha mgonjwa. Mheshimiwa, wewe ni kiongozi wangu, lakini umeonyesha dharau kubwa sana kwangu mimi kama waziri mwenye dhamana ya afya, akasema waziri Maneno kwa hasira sana. Mheshimiwa Waziri, aliyetoa maamuzi ya kumsafirisha Edgar nje ya nchi ni rais. Hivyo kama ni lawama mtupie yeye na si mimi, akasema spika. Rais? Dr. Maneno akashangaa sana. Ndio. Mheshimiwa Rais ndiye ambaye ametoa maelekezo Edgar apelekwe nje ya nchi, na kama haitoshi ametoa pia ndege yake impeleke Edgar nchini Israeli, akasema spika, na Dr. Maneno akabaki kimya. It's now more complicated than I thought, akawaza Mheshimiwa Waziri wa Afya huku akiwa amejishika kiuno na jasho likimtiririka kweli kweli. Wamefanikiwa kumsafirisha. Ilikuwa ni sauti ya kinyonge ya waziri wa afya akimfahamisha Donald Nkebo katika simu kuhusu kusafirishwa kwa mbunge Edgar Kaka. How could you let it happen, Dr. Maneno? Nkebo akauliza kwa ukali sana. It's complicated, Donald. Wamepata msaada kutoka kwa rais. Rais? Donald Nkebo alionekana kushtushwa sana kauli ile. Rais ndiye aliyesaidia Edgar apelekwe nje ya nchi? Akauliza Donald Nkebo. Hata ndege yake ndio ambayo imetumika kuweza kumsafirisha Edgar, akasema Dr. Maneno. Kimya kikapita, halafu Nkebo akasema, upepo umebadilika. Hata hivyo bado hakijaribika kitu. Kilichotakiwa kufanyika hapa ni kucheza na rais, akasema Donald Nkebo. Mheshimiwa Rais? Akauliza waziri Maneno. Ndio. Hapa ilipofika mtu pekee wa kuweza kucheza naye ni Mheshimiwa Rais. Kuna uwezekano huko alikopelekwa Edgar anaweza kapona. Na Mungu akimnusuru katika hili, naamini kabisa kwamba atakuja na nguvu mpya na mashambulizi yake yatakuwa ni makali sana. Atatuandama kila kona. Ili tuweze kumaliza Edgar lazima tuongeze nguvu. Lazima tumshirikishe rais ambaye atakuwa ni ngao yetu sisi, akasema Donald Nkebo. Mr. Nkebo, una mawazo mazuri sana, lakini bado sijakupata vizuri. How are we going to convince Mr. President to join us? Hudhani kwamba tunajiweka katika hatari kubwa sana? Akauliza waziri Maneno. Leave everything to me. Mimi ndiye ambaye nitakaye kwenda kuonana na rais. Kesho Mheshimiwa Rais atakuja Dodoma kwa vikao vya chama vitakavyokuwa vimeanza kesho kutwa. Rais anafahamu vizuri sana, na akisikia niko Dodoma na ninahitaji kumuona basi atakubali haraka sana. Nimekuelewa Mr. Nkebo. Kama mtahitaji ushirikiano wote kutoka kwangu msite kunitaarifu kwa sababu sitegemei kuja Dodoma hivi karibuni, akasema Dr. Maneno na kuagana na Donald Nkebo. Wakati sakata la ugonjwa wa ghafla wa mbunge Edgar Kaka likiendelea kutikisa nchi huku hali yake ikiwa haijawekwa bayana, katika ukumbi mdogo wa hoteli ya Dodoma Paris Hotel kikao kilikuwa kinaendelea.
Mbunge Damian Mwamba alikuwa ndiye mwenyekiti wa kikao hicho kilichowakutanisha baadhi ya wabunge wenye nguvu bungeni na katika chama. Walikuwepo pia baadhi ya viongozi na watendaji wa chama waliokuwepo jijini Dodoma kwa ajili ya vikao vya chama. Damian Mwamba anatajwa kuwa ni mbunge tajiri zaidi. Amewahi kushika nyadhifa mbalimbali serikalini na katika chama. Amekuwa ni mbunge kwa miaka karibia 20 sasa na bado wananchi wake wameendelea kuwa na imani naye na kumtaka aendelee kuwasemea bungeni. Ni mmoja wa wabunge waliofanikisha maendeleo mengi kupatikana katika jimbo lake. Damian Mwamba ni mmoja wa watu wa karibu sana na Rais Dr. Evans. Walikutana chuo kikuu na huko ndiko walikoanzisha shughuli za kisiasa. Kwa muda wa miaka 16 alikuwa ni waziri katika wizara mbalimbali hadi pale Rais Dr. Evans alipovunja baraza lake la mawaziri na yeye kushangaza umma kutokurudi tena katika baraza la mawaziri. Hakuna aliyejua ni kwa nini Mheshimiwa Damian hakupewa uwaziri tena. Pamoja na kutopewa uwaziri katika serikali, bado Mheshimiwa Damian akaendelea kuwa na nguvu kubwa katika chama na bunge. Idadi kubwa ya viongozi wa chama na serikali walikuwa upande wake. Ndugu wajumbe, karibuni sana katika kikao hiki cha leo. Hiki ni moja kati ya vikao vyetu vya kawaida tu ambavyo tutaendelea kukaa na kujadili mwenendo wa siasa hapa nchini. Kikao cha leo ni kwa ajili ya kuweza kukumbushana baadhi ya mambo bila kusahau mkakati wetu wa kuchukua urais katika uchaguzi mkuu ujao ambao umekaribia sana. Nawashukuru ndugu wajumbe kwa kazi kubwa na nzuri ambayo mmeifanya na mnaoendelea kuifanya kila siku. Nguvu yetu katika chama imeongezeka. Idadi ya wajumbe wanaotuunga mkono imeongezeka na hivyo kuzifanya mbio za kinyang'anyiro cha kuteuliwa kuwania urais ndani ya chama kuwa nyepesi sana kwa upande wetu. Na imani tutashinda. Imani kwa wananchi na kwa wanachama imeongezeka na inaendelea kuongezeka licha ya kwamba kuna upinzani mkubwa sana kati yangu na Rais Dr. Evans ambaye naye anataka kuwania tena muhula mwingine. Kuna watu wengine vile vile ambao wanawezekana wakawa ni tishio katika mbio hizi ingawa hawajaweka bayana dhamira zao za kugombea nafasi hiyo. Mmoja wao ni huyu kijana Edgar Kaka. Kijana huyu nyota yake inang'aa sana kwa sasa hivi na ina nguvu kubwa sana. Anakubalika mno katika jamii na anakubalika mno hasa kwa vijana ambao ndio kundi kubwa. Ikiwa kama atawekea nia ya kugombea urais, kijana huyu ni tishio mno ndani na nje ya chama. Amepatwa na ugonjwa wa ghafla asubuhi ya leo na hali yake bado sio nzuri. Hatumuombei mabaya, lakini kama atapona na kuamua kuwania urais, anaweza kuwa ni tishio sana kwetu. Hata hivyo, nawatoa wasiwasi kwani nguvu yetu ndani ya chama ni kubwa sana, hatuwezi kabisa kubabaishwa na yule bwana mdogo. Kitu cha msingi kwa sasa ni kuanza kuchunguza kambi za wenzetu, hasa ya rais, wamejiandaa vipi na nguvu yao ikoje. Mchakato huu ni lazima tuanze mapema sana. Sina wasiwasi na utendaji wenu kwa sababu kazi yenu tayari inaonekana. Tunakotakiwa kuongeza nguvu kwa sasa ni kwa wajumbe wa mikoani. Inatakiwa tujiimarishe kule zaidi ili kusiwe na tatizo la uungwaji mkono, akasema Damian Mwamba akiwa na baadhi ya watu wa timu yake wakiwa katika mbio za kuwania kuteuliwa kupeperusha bendera ya chama katika uchaguzi mkuu wa urais. Kikao kilikuwa ni kirefu na kiliendelea hadi usiku wa manane. Kumepambazuka Tanzania na habari kuu iliyokuwa imetawala vinywani mwa watu na katika vyombo vyote vya habari ni hali tete ya Mheshimiwa Edgar Kaka. Hali yake bado ikaendelea kuwa siri na kilichowachanganya zaidi watu ni taarifa za kusafirishwa kwake kupelekwa nje ya nchi kwa siri. Gazeti moja la kila siku lilokuwa linaandika habari za kiuchunguzi lilizipata taarifa za Edgar kusafirishwa kwenda nje ya nchi na kuandika kichwa kikubwa cha habari chenye maandishi mekundu. Eti Edgar asafirishwa nje ya nchi kwa siri. Ndivyo kilivyokuwa kimeandikwa kichwa cha habari cha gazeti hili pendwa lenye kutoa habari za kina na za uhakika. Waandishi wa habari wa gazeti hili walikuwa wamepiga kambi katika hospitali ambayo alikuwa amelazwa Mheshimiwa Edgar mpaka usiku wa manane na kuhakikisha kwamba ni kweli Edgar alisafirishwa nje ya nchi. Kwa nini asafirishwe kwa siri namna ile lilibaki ni swali gumu ambalo hakuna aliyekuwa na jibu lake. Spika wa bunge karejea Dodoma alfajiri na mapema tayari kwa kuendeleza kuongoza vikao vya bunge. Saa 3 kamili kama kawaida kikao cha bunge kikaanza. Kiongozwa na spika wa bunge alianza kwa kusoma dua halafu akawaruhusu wabunge waketi.
Walipoketi wote, spika akasimama na kutoa taarifa fupi. Waheshimiwa wabunge, jana katika kikao cha asubuhi mbunge mwenzetu Edgar Kaka alikuwa amepatwa na ugonjwa wa ghafla. Alikimbizwa katika zahanati yetu ya bunge, lakini hali yake haikuwa nzuri. Akahamishwa katika hospitali ya St. Francis hapo Dodoma, ambako madaktari wakashauri kwamba ahamishwe katika hospitali kuu ya moyo iliyoko Dar es Salaam. Mheshimiwa Edgar akakimbizwa Dar es Salaam jana mchana na kupokelewa katika hospitali kuu ya moyo. Madaktari wakajitahidi sana kuweza kumhudumia mheshimiwa mbunge, lakini bado tatizo likaonekanika kukomaa, hivyo wakashauri kwamba mbunge ahamishiwe nje ya nchi. Taratibu za kusafirisha mgonjwa nje ya nchi nafikiri wote mnazifahamu, isingewezekana kwa usiku ule kuweza kukamilika taratibu zote. Namshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu alitoa maelekezo kwamba Edgar apelekwe nje ya nchi na alitoa ndege yake ili itumike kumsafirisha Mheshimiwa Edgar kuelekea nchini Israeli. Pamoja naye alikuwepo Dr. Olivia Temba. Bado tunajitahidi sana kuwasiliana kwa kutumia ubalozi wetu nchini Israeli. Taarifa zote tutakazokuwa tumezipata tutakuwa tukiwataarifu. Nawashukuru sana madaktari wote kuanzia madaktari wetu wa bunge na katika hospitali zote alikokuwa amepelekwa Mheshimiwa Edgar. Tuzidi kumwombea ili Mungu amjalie uponaji wa haraka, akasema spika. Kupitia taarifa hii fupi ya Mheshimiwa Spika, bunge la taifa likaweza kujua kinachoendelea kuhusu Edgar Kaka. Nyoyo za Watanzania na hasa mashabiki wa Edgar zikatulia wakati wakiwa wanasubiri kupata taarifa zaidi za maendeleo yake nchini Israeli. Haifa, Israeli. Rambam Medical Center, moja kati ya hospitali kubwa za rufaa nchini Israeli, ilianzishwa mwaka 1938 ikiwa na vitanda vya wagonjwa zaidi ya 2000 na madaktari zaidi ya 700. Idara za kila ugonjwa na wafanyakazi wenye taaluma na uzoefu, inahudumia watu zaidi ya milioni 2. Toka katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Haifa, moja kati ya uwanja mkongwe kabisa wa kwanza kujengwa nchini Israeli, Edgar akiwa katika gari la wagonjwa akawaishwa hospitalini. Kwa kuwa walikwisha taarifiwa juu ya mgonjwa huyu, mara tu gari la wagonjwa lilipokuwa limefika, hakukuwa na muda wa kupoteza. Kwa haraka sana akaingizwa katika chumba cha wagonjwa mahututi, akaanza kuhudumiwa. Dr. Olivia alikuwa amechoka kwa kazi kubwa aliyokuwa ameifanya toka alipompokea Edgar. Akachukua daktari mkuu hadi ofisini kwake na kutoa maelekezo ya kina ya mgonjwa wake. Baada ya maelezo yale, Dr. Olivia akachukuliwa na kupelekwa katika hoteli moja kubwa mjini Haifa iitwayo Leonardo Hotel. Hoteli hii ipo katikati ya mlima Carmel na bahari ya Mediterania. Chumba chake kilikwisha kuandaliwa tayari, na kwa uchovu aliokuwa nao akajitupa kitandani na kuanza kutafakari kwa kina juu ya mshike mshike aliyokuwa ameupata. Naomba Mungu amsaidie mgonjwa wangu aweze kupona. Kwa hapa tulipofika nina imani kabisa kwamba atapona, Mungu yuko upande wetu. Akawaza Olivia na kupitiwa na usingizi. Saa 11 za asubuhi akashitushwa na mlio wa simu ya mezani iliyokuwa iko chumbani. Akainuka na kuipokea. Hello, akaita Dr. Olivia. Dr. Jacob, naongea kutoka hospitali ya Rambam. Dr. Jacob, mgonjwa anaendeleaje? Hali ya mgonjwa na ambayo iliyonifanya ni kupigia simu mida hii na kuomba tuonane saa 2 leo asubuhi. Akasema Dr. Jacob. Sawa Dr. Jacob, nitafika mida hiyo. Akasema Dr. Olivia na kukata simu. Dr. Olivia akaanza kuingiwa na wasiwasi mwingi kutokana na mwito ule wa Dr. Jacob. Inawezekana hali ya mgonjwa ni tete sana. Na wasiwasi na maisha ya mgonjwa. Kama wakishindwa, sijui kama kuna sehemu nyingine tena ambayo wanaweza kuutibu ugonjwa ule usioeleweka. Akawaza Dr. Olivia. Hakuweza kulala tena toka alipokuwa amepigiwa simu ile, akawa yupo katika mawazo mengi sana. Kulipambazuka na kijua kikaanza kuchomoza. Dr. Olivia akasimama dirishani na kushuhudia mandhari ya kuvutia ya mji wa Haifa asubuhi hii. Pamoja na mandhari yote nzuri na ya kuvutia, lakini mawazo ya Olivia yalikuwa yako sehemu moja tu, hospitalini kwa Mheshimiwa Edgar. Akaingia bafuni kuoga na ndipo alipogundua kwamba hakuwa amekuja na nguo zozote za kubadilisha. Alisafiri na pochi ndogo iliyokuwa na vitu vyake muhimu ambavyo huwaga anavihifadhi ofisini kwake kama kadi ya benki, hati ya kusafiria na kadhalika. Itabidi leo nizunguke madukani kuweza kununua vitu vichache vitakavyoweza kunisaidia kwa muda wote nitakaokuwa niko hapa, aliwaza. Gari maalum la kukodi lilikuwa tayari kabisa likimsubiria. Akapanda na kuelekea hospitalini ambako Dr. Jacob alikuwepo ofisini kwake akimsubiri. Karibu sana Dr. Olivia. Asante sana Dr. Jacob, Akajibu Olivia akiwa na shauku ya kutaka kufahamu alichokuwa ameitiwa. Dr. Olivia, nimekuita ili nikupe picha halisi ya mgonjwa. Mgonjwa anaendelea vizuri kwa sasa. Timu ya madaktari wetu wamemhudumia kutoka alipokuwa amefika hapa, na hali yake kwa sasa naweza kusema ni tofauti kabisa na ile ambayo alikuwa nayo wakati anafika hapa. Hata hivyo, kuna kitu tumekigundua kuhusiana na huyu mgonjwa. Tumegundua kwamba mgonjwa huyu alipewa sumu. Dr. Olivia akapatwa na mshtuko wa ghafla sana. Sumu aliyopewa inaitwa Spaxroxy, ambayo ikiingia mwilini inaweza kuua kwa muda wa masaa kuanzia 7. Katika uchunguzi wetu tumegundua kwamba sumu hii imeingia mwilini kwa kupitia katika ngozi. Tuna sasa inawezekana kwamba alikuwa amepuliziwa au ameogea sabuni yenye sumu au ameshika kitu ambacho kimepakwa sumu hiyo. Sumu hiyo ikiingia mwilini huanza kufanya kazi taratibu sana, na mgonjwa hawezi kuhisi chochote kile hadi baada ya masaa 4 au 5 ndipo ambapo huanza kufanya kazi kwa kasi, na hapo ndipo mgonjwa asipowahiwa anaweza kufariki. Imekuwa ni bahati kwamba dawa alizokuwa amewahi kupewa mgonjwa zimemsaidia sana, kwani baadhi ya dawa alizokuwa amepewa zilikuwa ni sahihi kabisa katika kupambana na sumu ile. Kitakachofuata, tutamfanyia operation ili iweze kuondoa baadhi ya sehemu ambazo zimeharibiwa na sumu katika mwili wake. Ni operation kubwa, lakini na imani kabisa baada ya operation hiyo hali yake itakuwa nzuri zaidi. Kwa sasa hivi ondoa shaka, kwani hayuko tena katika hatari kwa sababu tumefanikiwa kuweza kuiondoa sumu yote mwilini, alisema Dr. Jacob. Dr. Olivia akahisi kijasho kimtoka baada ya taarifa ile ya Dr. Jacob, akakohoa kidogo. Alikohoa kidogo kurekebisha koo lake, alafu akasema, Dr. Jacob, nashukuru sana kwa kazi kubwa ambayo mlioifanya na kuokoa maisha ya Edgar. Tulifanya jambo la msingi sana kuweza kufanya maamuzi ya kuweza kumleta mgonjwa hapa, kwani tusingeweza kugundua kama alikuwa ameathiriwa na sumu. Kwa kifupi tu ni kwamba huyu mgonjwa ni mwanasiasa, ni mbunge ambaye anapendwa na watu wengi sana. Kupendwa huko kumemfanya awe na maadui wengi vile vile. Na imani kwamba hata sumu hiyo imewekwa makusudi kabisa na maadui zake kisiasa. Dr. Jacob, naomba asiruhusiwe mtu yoyote yule asiyekuwa mhusika wa hospitali hii kuweza kumuona mgonjwa zaidi yangu mimi au nitakuwa nimemruhusu, kwa sababu watu hawa waliofanya hivi hawatasita kuweza kumfuata Edgar huko. Usihofu kitu Dr. Olivia, hospitali yetu ina usalama mkubwa sana na hakuna mtu anaweza kuja kufanya kitendo chochote kile kibaya hapa. Hata hivyo tutafanya kama ulivyokuwa umeomba, na tutaweka ulinzi mkali sana katika chumba cha mgonjwa, na hatutamruhusu mtu yoyote yule kwenda kuonana na mgonjwa. Kwa sasa hivi operation inaandaliwa na baada ya masaa 2 tutakuwa tumeanza, na tutakutaarifu kwa kila kitu ambacho kinaendelea. Naahidi kumshughulikia mgonjwa kwa kila namna ambayo tunaweza, na atapona tu. Tumekuwa na mahusiano mazuri na hospitali yako na tunakuheshimu sana, alisema Dr. Jacob. Dr. Olivia akatabasamu, akaagana na Dr. Jacob akatoka kuelekea madukani kwa ajili ya kuweza kujinunulia tu vitu vichache vya kutumia kwa muda atakao kuwepo hapo Haifa nchini Israel. Tanzania. Ni saa 2 za usiku Ikulu jijini Dodoma. Rais wa Tanzania Dr. Evans Mwaruba alikuwa na mfanyabiashara mkubwa Donald Nkebo wakipata chakula cha usiku huku wakibadilishana mawili matatu. Ni Donald Nkebo aliyekuwa ameomba kuonana na Rais Dr. Evans Mwaruba usiku huu. Dr. Evans hakuweza kukataa ombi la Mr. Nkebo kwa kuwa ni mmoja kati ya watu muhimu na wanaoheshimika sana. Ni mmoja kati ya watu wafadhili wakubwa wa chama. Ni kwa sababu ya kutambua umuhimu wake ndio maana usiku huu rais alitenga muda ili aweze kuonana na tajiri huyu mkubwa sana. Mheshimiwa Rais, ni muda sasa tujaonana, siwezi kabisa kukulaumu kwani nafahamu majukumu ulionayo na hii ndio sababu ambayo nimeomba nionane na wewe walau hata tuzungumze kidogo. Akasema Donald Nkebo huku akiwa anajiminia mvinyo katika glasi yake. Mr. Donald, ni kweli muda umepita hatujaonana na nimekuwa natafuta sana nafasi niweze kukutana na watu wangu, lakini nakosa kabisa. Nimetingwa mno na mambo mengi sana. Nimekuwa na ziara nyingi za kitaifa na kimataifa na ndio maana nimekuwa sipatikani kwa urahisi sana. Leo ndipo nimepata taarifa kwamba uko Dodoma na ulikuwa unataka kuonana na mimi. Nilifurahi sana. Karibu sana Donald. Vipi biashara zinaendaje? Mr. President, hata mimi nina furaha sana kuonana na wewe. Kuhusu biashara zinakwenda vizuri licha ya kushuka tu kwa thamani ya shilingi na kuongezeka kwa bei ya mafuta katika soko la dunia, lakini bado biashara zinakwenda vizuri, akasema Donald Nkebo.
Hilo la kushuka kwa thamani ya shilingi yetu latumiza vichwa mimi pamoja na viongozi wenzangu serikalini. Tumekwisha anza juhudi mbalimbali za kuweza kuhakikisha kwamba shilingi yetu inapanda thamani. Nina imani kabisa kwamba tutafanikiwa katika hilo. Na kuaminia Mheshimiwa Rais. Naamini kwamba utafanikiwa tu katika hilo. Watu waliokuwa umewapa dhamana ya kuweza kushughulikia swala hilo ni wachapakazi sana. Na imani kabisa katika hilo. Dr. Evans akacheka kidogo na kuinua glasi yake ya mvinyo na kupiga funda dogo. Mheshimiwa Rais, upepo wa kisiasa ise unakwendaje huko? Naona vuguvugu rais ndani ya chama limeanza kupamba moto. Akasema Donald. Upepo wa kisiasa si mbaya, bado navuma vizuri japokuwa kuna changamoto na vikwazo, lakini sina wasiwasi. Nimekwisha jiweka vizuri kabisa ndani ya chama. Akasema Dr. Evans. Mheshimiwa Rais, hata mimi sina wasiwasi wowote ule na nguvu yako ndani ya chama, lakini na ushauri mdogo kwako, usijipe uhakika sana kwamba hauna upinzani ndani ya chama. Kwa nini nasema hivyo Donald? Kwa hali ambayo tulikuwa tumeanza kuiona kwa sasa hivi, inaonekana kabisa kwamba hamasa ya kuwania uteuzi imeongezeka sana ndani ya chama. Japo hatujui bado nani na nani ambao wana nia kuweza kuwania uteuzi huo, lakini tayari dalili zimeshakwisha anza kujionyesha kabisa na ni dhahiri kabisa unaweza ukakumbana na upinzani mkali sana. Nakubaliana na wewe Donald. Upinzani utakuwepo, lakini kwa upande wangu sina wasiwasi wowote, naamini kabisa kwamba watajitokeza wengi kuweza kuwania uteuzi, lakini nitakayepita ni mimi. Kwa nini nakuwa na wasiwasi Donald? Sura ya Donald Nkebo ikapambwa na tabasamu, akainua glasi yake akapiga funda kubwa, halafu akasema, Mheshimiwa Rais, hiyo ndo sababu hasa ambayo imenifanya mimi nitake kuonana na wewe ili nikupe taarifa ambazo naamini bado hujazipata. Karibu Donald, nakusikiliza, akasema Dr. Evans. Mheshimiwa Rais, tayari ndani ya chama kuna watu ambao wamekwisha anza kutengeneza makundi ya kuhakikisha kwamba wanashinda katika uteuzi. Kauli ile ikamfanya Dr. Evans kujiweka sawa. Jana usiku nilipata taarifa kutoka katika moja ya vyombo vyangu vya taarifa kwamba kuna kikao cha siri kilifanyika katika hoteli ya Dodoma Paris, na mwenyekiti wake alikuwa ni Damian Mwamba. Akanyamaza kwa sekunde kadhaa na kuendelea. Damian Mwamba tayari amekwisha anza harakati za kuweza kuwania uteuzi ndani ya chama. Nazo taarifa zenye uhakika kabisa kwamba tayari amekuwa na uungwaji mkono wa kuridhisha kutoka wajumbe. Timu aliyoiteua ifanye kazi ya kuweza kutengeneza mtandao inafanya kazi yake kwa umakini na usiri mkubwa sana. Kusema ukweli, hawalali, wanafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba wanatengeneza mtandao mkubwa sana. Harakati hizi Damian amezianza kitambo sana kwa kujenga jina katika jamii, na ndio maana hadi sasa hivi jina la Damian Mwamba linatajwa sana katika orodha ya watu wenye sifa na uwezo wa kuiongoza nchi. Amekuwa akitoa misaada mbalimbali kwa vikundi vya kina mama na vijana, amejenga mashule ya hospitali, na kila linapotokea swala lolote la kitaifa amekuwa mstari wa mbele sana. Si kwamba namhofia Damian, lakini kasi anayokwenda nayo hiyo ndio ambayo inayonisukuma mimi kuweza kukutana na kuonana na wewe tujadili kwa kina kuhusu swala hili, akasema Donald. Rais akavuta pumzi ndefu na kumwangalia Donald Nkebo usoni. Alionyesha uoga wa dhahiri kabisa kwa maneno yale ambayo alikuwa ameambiwa. Nkebo akachukua chupa na kumimina tena mvinyo katika glasi yake. Mheshimiwa Rais, wewe ni rafiki yangu na mimi ni mmoja wa watu ambao wanaokuunga mkono sana. Mimi na timu yangu tulikuunga mkono katika awamu ya kwanza na ukafanikiwa kuweza kushinda, na bado tutaendelea kukuunga mkono. Nadhani unafahamu kwamba pamoja na makundi yote yaliyomo ndani ya chama, lakini timu yetu ndio yenye nguvu kubwa ndani na nje ya chama. Sisi ndio wenye kuamua nani awe rais wa nchi hii na nani asiwe. Tunaangalia nani ambaye atakuwa na manufaa kwetu, na wewe bado unaonekana kwamba una umuhimu mkubwa sana kwetu. Ndio maana nimekuja kuhakikisha kwamba bado tunakuunga mkono na utapita kwa awamu nyingine tena. Pamoja na yote mazuri ambayo umetufanyia Mheshimiwa Rais, lakini kuna jambo dogo sana ambalo umelikosea. Labda ni kwa kutokujua tu, akasema Donald na kunyamaza. Jambo gani Donald? Akauliza Dr. Evans. Ni kuhusu yule mbunge Edgar Kaka. Mheshimiwa Rais, kama umegundua yule kijana ni tishio kubwa sana kwa kisiasa. Ugonjwa wake aliopata ghafla umetuonyesha ni jinsi gani anavyopendwa na watu. Sikufichi Mheshimiwa Rais, yule kijana ana nguvu kubwa sana. Nchi yote ilizima baada ya taarifa za kusambaa kwamba alikuwa amefariki dunia. Kasi anayokuja nayo inaleta wasiwasi mwingi sana.
Naamini bado hajaweka nia kugombea, lakini kama akiamua kutangaza kuwania urais tutakuwa na kazi kubwa sana. Naelewa hana mtandao mkubwa ndani ya chama, lakini anaweza kushawishi kujiunga na chama pinzani ili agombee urais, na kama akifanya hivyo Mheshimiwa Rais, basi shughuli itakuwa ni ngumu sana. Kuna uwezekano mkubwa kijana yule akatoa nchi. Donald akatulia na kunywa funda kubwa la mvinyo akaendelea. Kilichomtokea Edgar ni mkakati mzito sana wa kuweza kumuondoa kabisa katika ulingo wa siasa, kwani uwepo wake bungeni na katika siasa ni hatari sana kwa watu wengi. Edgar alikuwa anatakiwa afariki dunia jana. Mheshimiwa Rais, kosa ulilofanya ni kuweza kutoa ndege yako kumsafirisha Edgar kumpeleka kutibiwa nje ya nchi. Rais akatoa kitambaa na kujifuta jasho ambalo lilikuwa limeanza kumtoka. Donald, sikujua kama tukio lile ni mkakati maalumu na wala sikuwa nikifahamu hatari ya huyu kijana. Kama ningeambiwa kwamba ule ulikuwa ni mkakati maalum wa kuweza kumuondoa, ningeweka nguvu yangu kubwa ya kuweza kummaliza haraka sana, lakini sikujua lolote lile, Na ndio maana nikawa nimeamua kumsaidia kuweza kuokoa maisha yake. Donald, nashukuru umenifumbua macho na kuhusu mambo yanayoendelea chini kwa chini ndani ya chama. Nakiri kwamba hakuna kati ya watu wangu wa karibu aliyekuwa amekuja kunieleza mambo kama haya ambayo unanieleza wewe. Nashangaa hata washauri wangu kabisa wamekaa kimya kabisa wakati kuna hatari kubwa sana ambayo inatukabili. Ninaanza kuhisi kwamba inawezekana hata washauri wangu pia watakuwa tayari kabisa wamesharubuniwa na ndio maana wamekaa kimya na kusubiri kuanguka kwangu. Haiwezekani kabisa wakashindwa kuwa na taarifa za kinachoendelea ndani ya chama. Asante sana Donald kwa taarifa hii ambayo umenipa. Imenifumba macho sana, akasema Dr. Evans. Mheshimiwa Rais, usipate shida yoyote ile, mimi na timu yangu tupo na tunakuhakikishia kwamba nafasi ya urais ni yako. Ila nitakuelekeza nini cha kufanya kama utakuwa tayari kabisa kufuata ushauri wangu. Kwa nini sifuate ushauri wako Donald wakati wewe ndiye ambaye umekuja kunifumbua macho? Nielekeze tunifanye nini labda? Kama nilivyokwisha kueleza Mheshimiwa Rais, mimi na timu yangu tutahakikisha kwamba unashinda katika awamu ijayo, lakini kuna mambo ambayo ni lazima sawa tuyafanye. Kitu cha kwanza nitakachokifanya ni kuunda timu ndogo ya watu ambayo itafanya kazi ya kuweza kuchunguza mwenendo wa siasa na kuangalia nini tufanye ili tuweze kupata ushindi ambao itakubidi Mheshimiwa Rais uiwezeshe ili iweze kufanya kazi zake kikamilifu bila kugundulika. Timu hii itakuwa na watu 6 ambao nitakupa majina yao. Ni watu ambao inakupasa uamini kwa sababu ni wataalamu katika michezo ya kisiasa. Kitu cha pili ambacho tutakao kukifanya baada ya kuunda timu hii ni kuwanyamazisha wale wote watakaoonekana kuwa na nguvu kisiasa na kuhatarisha urais wako kipindi kingine. Dr. Evans akamtazama Donald Nkebo halafu akauliza, kuwanyamazisha kivipi? Mr. President, politics is a dirty game and to win this game we need to play dirty too. Akimaanisha kwamba Mheshimiwa Rais, siasa ni mchezo mchafu na kuweza kushinda mchezo lazima ucheze uchafu pia, akasema Nkebo. Bado sijakuelewa Nkebo, hebu nifafanulie vizuri. Mheshimiwa Rais, naposema kwamba kumnyamazisha mtu yeyote yule mwenye kuwa na nguvu kisiasa, ina maana kwamba kumpunguzia nguvu alionayo na wakati mwingine ikibidi hata kuweza kumuondoa katika uso wa dunia iwapo kama kutakuwa na ulazima wa kuweza kufanya hivyo. Kazi si rahisi, inahitaji umakini na wataalamu wa hali ya juu mno, na ndio maana nikasema kwamba inabidi tuwezeshwe ili kuweza kufanikisha shughuli kama hizi. Kwa kuanzia, tutaanza na wale ambao tayari wamekwisha onyesha wazi dhamira zao za kuweza kuwania urais kama kina Mr. Damian na huyu kijana Edgar. Sisi tunawashughulikia bila hata ya mtu yoyote kuweza kuhisi kuwa unahusika kwa namna yoyote ile na wao. Na kuhakikisha Mheshimiwa Rais kwamba hakuna mtu atakayeweza kujua nini ambacho tunakifanya. Sura Rais ikajenga tabasamu pana baada ya Donald kumchambulia kwa kina jinsi mambo yatakavyokuwa yanaendeshwa ili kuweza kuwamaliza wabaya wake kisiasa. Mpaka anamaliza maongezi, Dr. Evans akamkabidhi rasmi Donald Nkebo jukumu la kuhakikisha kwamba wale wote wanasiasa wanaoonekanika kuwa na nguvu ndani na nje ya chama na ambao wanaonesha dhamira ya wazi kabisa ya kugombea urais wanamalizwa kimya kimya. Rais alimwahidi Nkebo kumwezesha yeye na kamati yake kwa kila kitu watakachokuwa na kihitaji kama vile ulinzi na fedha. Saa 7 za usiku walimaliza maongezi yao na Donald akaagana na rais akaondoka. Baada ya siku 5 Haifa, Israeli. Siku 5 zimepita toka Mheshimiwa Edgar Kaka amepelekwa Lamba Medical Center mjini Haifa, Israeli. Operation iliyofanywa ili kuweza kuondoa sehemu za mwili wake zilizokuwa zimeharibiwa na sumu ilifanikiwa na madaktari kama amefanikiwa kuweza kuyaokoa maisha ya mbunge Edgar.
Dr. Olivia Temba hakuweza kuzuia furaha aliyokuwa nayo baada ya kupambana na kuokoa maisha ya Edgar. Kwake ilikuwa ni jambo la furaha kubwa mno. Moyoni alijipongeza kwa ujasiri aliokuwa ameupata kwa kumsafirisha Edgar nje ya nchi. Hali ya Edgar ilikuwa imeimarika sana licha ya hali yake kuonesha maendeleo mazuri, bali alikuwa yupo katika uangalizi maalumu wa madaktari, na kwa muda huo wote hakukuwa na aliyekuwa ameruhusiwa kuona naye zaidi ya Dr. Olivia, na ulinzi uliimarishwa sana katika chumba alichokuwemo. Siku ya tano Edgar aliamka vizuri akiwa mchangamfu na aliweza kuongea vizuri kabisa. Madaktari wakachukua tena vipimo na maji yalionyesha kwamba hakukuwa tena na athari yoyote ile ambayo ilikuwa inamkabili Bwana Edgar. Hizi zilikuwa ni taarifa nzuri sana kwa Dr. Olivia. Daktari ambaye alikuwa akimhudumia Edgar akamwacha Edgar na Dr. Olivia. Edgar, nimefurahishwa sana na maendeleo yako, akasema Dr. Olivia. Edgar alijitahidi kutabasamu. Alitamani ainuke na kwenda kumkumbatia Dr. Olivia, lakini hakuwa bado na nguvu ya kuweza kufanya hivyo. Dr. Olivia aliona furaha aliyokuwa nayo Edgar, na kwa kuwa hakuwa na nguvu ya kuinuka, akamfuata pale pale kitandani kumkumbatia, huku naye machozi ya furaha yakimtoka, akiwa haamini kama ni kweli kijana yule kipenzi cha watu wengi sana ambaye alikuwa anachungulia kaburi amenusurika na kifo. Dr. Olivia, sijui nikushukuruje kwa namna ambavyo ulivyookoa maisha yangu. Wewe ni daktari wa kweli, Edgar alisema huku naye machozi yakimlengalenga. Usijali Edgar, haya yote ni maongozi ya Mungu tu. Yeye ndiye ambaye amepanga kila kitu kiwe. Sifa zote na utukufu tumrudishie yeye. Dr. Olivia akaenda kukaa katika kiti kilicho pembeni ya kitanda. Dr. Olivia alikuwa akipitia ripoti ya madaktari kuhusu maendeleo ya mgonjwa, lakini Edgar bado akaendelea kumtazama Dr. Olivia kwa makini sana. Dr. Olivia, nani ambaye anakulipia gharama za hoteli na kila kitu? Edgar akauliza. Gharama zote nalipa mwenyewe, Olivia akajibu kwa kitabasamu. Edgar akashangaa sana. Unalipa mwenyewe? Akauliza. Ndio mheshimiwa, nalipa mwenyewe. Kuna ubaya wote? Hakuna ubaya Dr. Olivia, ila kwa kawaida gharama hizi zilipaswa kulipwa na serikali. Dr. Olivia akacheka kidogo alafu akasema, usijali mheshimiwa Edgar, mimi nitalipa tu, si gharama kubwa sana za kuweza kunishinda. Serikali hawajui kama nimefuatana na wewe huku? Edgar akauliza. Mheshimiwa Edgar, kuna mambo mengi sana ya kuweza kuongea, lakini kwa sasa hivi naomba tujielekeze kuhakikisha kwamba unapata nguvu za kutosha, na hayo masuala mengine tutaongea tu baadaye. Ukakitabasamu kwa mbali, Edgar akasema, Dr. Olivia, huku tuko ugenini, hivyo naomba mambo ya uheshimiwa tuyaweke pembeni. Niite Edgar inatosha. Dr. Olivia akatabasamu. Unaitwa Dr. Olivia Temba, right? Ndio, Olivia Temba, akajibu Olivia kwa kitabasamu. Are you related in any way with Agri Temba? Mmefanana sana, akasema Edgar akimaanisha kwamba mna uhusiano wote na bwana Agri Temba. Kicheko kidogo cha chini kikawa kimemtoka Dr. Olivia. He is my father, akimaanisha ni babangu, akajibu kwa ufupi. Nilikuwa nahisi hivyo, kwani nafanana naye sana. Nafahamu Agrey japo hatuna ukaribu mkubwa, akasema Edgar. Edgar alikaa kimya kidogo akiwaza, kumbe Olivia ni mtoto wa Agrey Temba. Sura yake si ngeni machoni mwangu. Hata hivyo, nachoshukuru mrembo huyu ameokoa maisha yangu, lakini kuna kitu bado ambacho kinanisumbua akili yangu. Kwa nini hawataki kabisa kuniweka wazi ugonjwa ambao nilikuwa naumwa uliosababisha nikaletwa hapa Israeli? Nimefanyia upasuaji na sielewi ni upasuaji wa nini. Serikali kugharamia matibabu yangu nje ya nchi, lazima tatizo langu liwe ni kubwa sana. Nimekuwa makini sana katika kupima afya yangu mara kwa mara, na kila ninapokuwa napima na kutwa na afya nzuri tu. Nashangaa ni ugonjwa gani ambao umenitokea ghafla kiasi hiki. Akajiuliza Edgar na kurejesha kumbukumbu zake bungeni. Nakumbuka nikiwa najiandaa kuwasilisha hoja yangu bungeni, nilianza kuhisi usingizi. Nikajikuta macho yakiwa ni mazito sana. Sikujua kilichoendelea hadi nilipokuwa nimefumba macho yangu na kujikuta nikiwa niko nchini Israeli. Nikiwa hospitali tena nikiwa nimefanyia upasuaji ambao sijui ni wa nini. Si kawaida yangu mimi kusinzia bungeni. Nashangaa siku ile nini ambacho kilinitokea hadi nikalala. Lakini toka asubuhi kabla ya kuanza kujisikia kulala nilikuwa na nguvu tu za kutosha na nikauliza swali la nyongeza pale. Najaribu kuunganisha picha hapa lakini sijapata picha kamili. I think something is wrong here. Akimaanisha kwamba nadhani kuna kitu hakipo sawa hapa. They must tell me everything. Wanatakiwa niambie kila kitu. Edgar akazama katika lindi la mawazo. Edgar, unawaza nini? Akauliza Dr. Olivia baada ya kumuona Edgar amenyamaza akionekana kuwa katika mawazo mengi sana.
Dr. Olivia, kuna mambo bado ambayo yananiumiza kichwa sana kuhusiana na ugonjwa wangu. Bado nahitaji ufafanuzi wa kina. Ninaumwa nini? Ilitokeaje nikaletwa huku Israeli? Nimefanyia upasuaji lakini sijui nimefanyia upasuaji wa nini. Hakuna anayenieleza chochote kile. Naamini wewe utakuwa unafahamu kuhusu ugonjwa wangu. Kama unafahamu chochote kile, naomba unieleze tafadhali sana, akasema Edgar. Dr. Olivia akamtazama Edgar usoni kwa sekunde chache alafu akamsogelea na kusema, Edgar, ni kweli una haki ya kujua kila kitu kuhusu ugonjwa wako, kilichotokea mpaka wewe ukaletwa hapa. Kwa hivi sasa bado unahitaji kupata nguvu za kutosha na wala si wakati wa kuanza kuchosha ubongo wako tu kwa kuwaza mambo mengi. Na kuahidi kwamba utakapokuwa na nguvu za kutosha utaelezwa kila kitu, akasema Dr. Olivia. Kauli ile ikamfariji sana Edgar. Edgar, anahitaji kuwasiliana na Mheshimiwa Spika nimjulishe juu ya maendeleo yako. Waheshimiwa wabunge pamoja na wananchi wote hususan wafuasi wako wanafuatia kwa karibu sana kuhusu maendeleo yako. Dr. Olivia akatoka mle chumbani na kuelekea ofisini kwa daktari kwa ajili ya kuweza kumpigia simu spika wa bunge na kumjulisha kuhusu maendeleo ya Edgar kaka. Madam Spika, shikamoo. Dr. Olivia akamsalimu spika wa bunge baada ya kumpata simuni. Marhaba Dr. Olivia, habari za huko? Mgonjwa anaendeleaje? Mama Spika, hali ya Edgar inaendelea vizuri. Nimetoka kuongea naye muda sio mrefu hapa na maendeleo yake yanatia moyo sana. Mama Spika, kuna swala ambalo sikuwa nimekueleza, lakini Edgar alikuwa na tatizo kubwa mno na kama tusingechukua hatua za haraka basi tungempoteza. Alikuwa anasumbuliwa na nini Dr. Olivia? Mama Spika, naomba usimwambie mtu yoyote kwa sababu hata Edgar mwenyewe bado hatajui chochote kinachoendelea. Edgar aliwekewa sumu. Kwa mujibu wa daktari kwamba sumu hiyo ni maarufu kwa kuua taratibu, iliingia mwilini kwa kupitia ngozi. Na inawezekana sumu hiyo alipuliziwa au alitumia sabuni ya kugenya sumu. Spika wa bunge akashtushwa mno na taarifa ile. Alipomaliza kuongea na Dr. Olivia, Mheshimiwa Spika akavuta pumzi ndefu, akasimama na kuzunguka zunguka humo ofisini kwake. Nilihisi lazima kuna kitu ambacho hakipo sawa. Swala la ugonjwa wa Mheshimiwa Edgar ilikuwa na sarakasi nyingi sana hivyo, na nilihisi kabisa kuna mchezo ambao unafanyika hapa. Lengo la kumwekea sumu ni kumuua, na nadhani sababu kubwa ni huu mswada binafsi ambao alikuwa anataka kuwakilisha ili kuweza kuliomba bunge liunde kamati teule kuchunguza kufilisika kwa Benki ya Taifa ya Vijana. Katika mswada ule Edgar ametamka wazi kabisa kuwa na ushahidi wa kutosha wa kuwatia hatiani vigogo waliokuwa wanahusika na ubadhilifu na kusababisha kufilisika kwa Benki ya Taifa ya Vijana. Na hakika kabisa kwamba itakuwa ni sababu tosha. Na naweka lengo la watu hawa lilikuwa ni kuzuia kusomwa kwa mswada ule bungeni. Tuna kila sababu ya kuweza kumlinda kijana huyo ili asije kabisa akadhurika. I need to do something. I need to find someone I can trust. Akawaza spika kwamba anatakiwa afanye kitu na kumtafuta anaweza kumwamini. Mwendo wa siasa ulianza kumtisha spika wa bunge. Alikaa kitini akatafakari na kuchukua kijikaratasi akaandika ujumbe mfupi, akamuita mtumishi wa ofisi yake na kumpatia kile kijikaratasi. Maria, nenda kampe waziri mkuu ujumbe huu hapa. Kwa sasa waziri mkuu Mheshimiwa Adamson Mwakaleli ndiye ambaye alikuwa ni mtu pekee aliweza kumwamini. Shughuli za bunge zilikuwa zikiendelea kama kawaida. Mtumishi wa ofisi ya spika akaingia bungeni na moja kwa moja akaelekea alipokuwa amekaa waziri mkuu na kumpatia ile karatasi ambayo ilikuwa imetoka kwa mheshimiwa spika. Waziri mkuu akaifungua ile karatasi na kuisoma. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba tuonane nyumbani kwako leo jioni. Muhimu sana. Ndivyo ulivyosomeka ujumbe ule. Haikuwa kawaida ya Mheshimiwa Spika kuomba kuonana na Mheshimiwa Waziri Mkuu hasa mida ya jioni, tena nyumbani kwa Waziri Mkuu. Moja kwa moja akahisi kwamba kuna swala nyeti la kuweza kuongea. Mheshimiwa Waziri Mkuu akaandika ujumbe mfupi katika kikaratasi na kumpatia mtumishi wa bunge aupeleke kwa spika kwamba waonane jioni hiyo nyumbani kwake. Kikao cha jioni kilipomalizika na Mheshimiwa Spika akamaliza shughuli zake za siku haraka, kisha akapanda gari kuelekea moja kwa moja nyumbani kwa Waziri Mkuu. Pole sana kwa kazi za leo Mheshimiwa Waziri Mkuu, akasema spika baada ya kufika na kupokelewa na Waziri Mkuu nyumbani kwake. Asante spika, nimeshapoa. Mijadala leo ilikuwa ni moto moto kweli yani, akasema Waziri Mkuu. Nilipata ujumbe wako nikaogopa sana, nikasema moyoni ni mpaka Mheshimiwa Spika amue kuonana na mimi nyumbani kwangu usiku, lazima kuna jambo nyeti sana. Spika wa bunge akamtazama Waziri Mkuu kisha akasema, ndio Waziri Mkuu, kuna taarifa ambayo nilipata mchana wa leo aisee ikanichanganya na kunifanya niombe kuonana na wewe.
Waziri Mkuu akatoa miwani yake akaweka mezani na kumkazia macho Spika. Taarifa gani hiyo Mheshimiwa Spika? Mheshimiwa Waziri Mkuu, jambo ambalo nataka kukueleza ni siri kubwa sana. Linamhusu mbunge Edgar. Mheshimiwa Edgar? Leo mchana nimepigiwa simu na Dr. Olivia Temba ambaye ndiye alikuwa amempeleka Mheshimiwa Edgar nchini Israeli. Dr. Olivia amenieleza kwamba ripoti ya uchunguzi ya daktari katika hospitali anakotibiwa Edgar inaonyesha kwamba alipewa sumu. Sumu? Mheshimiwa Waziri Mkuu akauliza kwa mshangao sana. Ndio Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kilichotaka kumuua ilikuwa ni sumu kali ambayo kwa mujibu wa madaktari sumu hiyo iliingia mwilini kupitia katika ngozi na inahisiwa aidha alipuliziwa au ilikuwa imepakwa katika sabuni ya kuogea. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama mtakumbuka alitaka kuwasilisha mswada binafsi bungeni lakini alishindwa kufanya hivyo baada ya kuumwa ghafla. Nahisi kabisa sababu ya kutaka kuuawa ilikuwa ni mswada ule, kwani katika mswada ule kuna mara anaeleza wazi kabisa kwamba alikuwa nao ushahidi wa kutosha kabisa kuwahusisha baadhi ya vigogo wa serikali na wafanyabiashara wakubwa kushiriki katika ufisadi mkubwa uliopelekea Benki ya Taifa Vijana kufilisika. Akasema Spika. Ukapita ukimya mfupi. Nilikwenda Dar es Salaam kuhakikisha Edgar anapatiwa matibabu stahiki. Sijamuuliza mtu yeyote ile mambo ambayo yametokea huko. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kulikuwa na sarakasi nyingi kuhusiana na matibabu ya Edgar. Alisema Spika na kumsimulia Waziri Mkuu kila kitu kilivyokuwa hadi Edgar kusafirishwa kwenda nchini Israeli. Waziri Mkuu akamsikiliza kwa makini huku akiwa anautikisa mguu wake wa kulia. Mheshimiwa Spika, hili swala ulilonielezea hapa limenishtua na hata kuniogopesha sana. Sikuwa nafahamu kama eti kijana yule yupo katika hatari kubwa namna hii. Nimekuwa katika siasa kwa muda mrefu sana, lakini sijawahi kabisa kuona wala kutegemea kama siasa yetu inaweza kutupeleka ikapelekea mahala hapa ambako taarifa hii. Taarifa imenipa picha ya wazi kabisa kwamba mbunge huyu yupo katika wakati mgumu sana. Anapambana vita kubwa na kundi la watu wachache wenye nguvu. Sijausoma mswada wa Mheshimiwa Edgar, lakini kama kuna mahala ameonyesha kwamba anao ushahidi wa wazi kabisa unaohusisha baadhi ya vigogo serikalini na kufilisika kwa benki ile ya vijana, basi hiyo ni sababu tosha kabisa ya kumsababishia matatizo kama haya makubwa, hata kutaka kuuawa. Ukimya mfupi ukapita, kila mmoja alikuwa anatafakari. Nionavyo mimi, ngoja niwasiliane na Mheshimiwa Rais ili tuangalie nini cha kufanya. Hapana Waziri Mkuu, Spika kadakia. Sidhani kama hilo ni wazo zuri. Hatujui mtandao huu unahusisha akina nani na nani. Huu unaonekana ni mtandao wenye nguvu kubwa sana. Ninachokifikiria, inabidi tushirikiane kwanza, mimi, wewe na Dr. Olivia kuhakikisha kwamba Edgar anapona na kurudi nyumbani salama. Atakaporudi tutapata wasaa mzuri wa kuweza kujua tufanye nini kuweza kumsaidia kupambana na genge hili la mafisadi ambao wametaka kuhakikisha kwamba wanamuua. Nina hofu hata huko aliko anaweza kafuatwa na kuuawa. Hivyo nguvu kubwa kwa sasa ni kuwekeza katika kuhakikisha kwamba Edgar anapona. Dr. Olivia amenihakikishia kwamba ameomba ulinzi wa kutosha hapo hospitalini na hakuna mtu yoyote anayeruhusiwa kuweza kuonana na Edgar, labda kwa ruhusa maalum kutoka kwake yeye Dr. Olivia. Akasema Spika. Waziri Mkuu alikuna kichwa akarekebisha miwani yake na akasema, nakubaliana na mawazo yako Mheshimiwa Spika. Kwa sasa usalama wa Edgar ni muhimu zaidi kama ambavyo ulivyoshauri. Naomba swala hili ni siri kati yangu mimi na wewe na Dr. Olivia hadi hapo tutakapokuwa tumepata nafasi ya kukaa na Edgar atueleze kila kitu ili tujue tutafanya nini kukabiliana na hili genge la mafisadi. Nashauri pia kama kuna mambo Edgar aliyagundua kuhusiana na mtandao huu wa mafisadi na anao ushahidi, kuna kila ulazima wa kuweza kulinda ushahidi huo kwa gharama zote ili tuutumie kuwafikisha mbele ya sheria wale wote waliokuwa wamehusika katika sakata zima la kufilisi benki ya vijana. Nimefikiria kumpatia Edgar mlinzi wa siri wa kumlinda na hatari zozote zile. Huyu ni mlinzi wangu wa siri aitwaye Dickson Kipuma. Huyu ni kijana hatari mno. Alikuwa anafanya kazi katika idara ya usalama wa taifa, na kwa kuwa na ufahamu vyema kabisa utendaji wake wa kazi, niliamua kumchukua na kumweka kuwa ni mlinzi wangu wa siri na kuhakikishia Mheshimiwa Spika kwamba kijana huyu ana uwezo mkubwa sana. Na hakika kabisa kwamba Edgar atakuwepo katika mikono salama. Yeye hatajionyesha kwake waziwazi, bali atakuwa akimlinda kwa siri kama anavyolinda mimi.
Tukifanya hivyo tutakuwa na haki kulinda maisha ya Edgar na kulinda ushahidi alionao juu ya hilo genge la mafisadi. Waziri mkuu akaonyesha wazi hasira aliyokuwa nayo juu ya genge la mafisadi lenye nguvu. Spika na waziri mkuu walikubaliana kumpatia Edgar mlinzi wa siri kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anakuwa salama. Haifa, Israeli. Hapo ndipo msikilizaji atakapokuwa tumeanzia katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 4 ya simulizi yetu tamu kweli kweli iitwayo Mpango wa Siri. Tutaanzia Haifa nchini Israeli. Lakini waziri mkuu na spika wamepanga hivyo. Lakini rais na genge lake kule nao wamepanga walivyopanga. Nje ya rais na genge lake kuna yule bwana Damian kule na genge lake wamepanga walivyopanga, kuhakikisha kwamba wote wanamwandama Edgar, lakini isipokuwa hawa spika Dr. Olivia na waziri mkuu wamejipanga kumtetea Edgar. Ni kweli waziri mkuu hayuko upande wa rais kweli? Na kama yuko upande wa rais kitatokea kitu gani? Tukutane sehemu ijayo msikilizaji, kwa sehemu ya 4 kujua nini kilijiri. Ndani ya SMix App sasa hivi unapata sehemu ya 4 mpaka mwisho kabisa wa msimu wa kwanza na msimu wa pili pia. Director wenu ndio msimuliaji Patrick CK ndio mtunzi. Kama unatumia iPhone tuchukue kupitia 0677 062 012 kupitia simulizi